Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Haji Sunday Manara pamoja na Dulla Makabila. Kama nilivyowafahamisha kwamba hii vita bado ni mbichi sana. Haji Manara ameweza kuvujisha voice note ya Dulla Makabila akimlilia Zailisa aliyekuwa ni mke wake baada ya kuachana. Kumbe Dulla aliendelea kumfuatilia Zailisa na akaendelea kumbembeleza. Dulla kwenye voice note hii amelia kinoma noma akimbembeleza Zailisa waweze kurudiana. Mabomu yameanza kuachiwa. Gwiji ameanza kuachia vitu vyake taratibu. Mwisho wa siku tutafika kwenye video ambazo amedai anazo. Amedai ana video 10 za ajabu za Dulla Makabila. Sasa tutegemee kuendelea kupewa kimoja kimoja kama alivyofanya sasa hivi baada ya kuvujisha voice note hii. Mashabiki mbalimbali wamekuja wakatia maoni yao baada tu ya Haji Sunday Manara kuvujisha voice note hii hapa.
Serious sana nakwambia. Kwa vitu kama kunikomoa Zai. Ila mimi nakupenda sana Zai. Nakupenda teseka kweli ujue. Tuache tu. Kama una maisha unataka kuyaishi uyaishi. Mimi nitakutafuta Zai, nitakutafuta tena.
Na fikiria umeweza kumsikiliza Dulla Makabila. Oh, anamlilia Zailisa. Kweli mapenzi yanauma. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Tena ukiachwa bado unapenda. Du, unaweza ukalia. Lakini mashabiki wao hawakuacha mbali. Kiredio akaja akasema kwamba timu Abdalla tunazalilika huku jamani. Akaeka emoji za kulia, timu Abdalla tunazalilika sana huku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe hadi alikuwa analia. Akaeka emoji za kulia. Sema safi sana Zai, kajua kutunyoshea hawa viumbe, sio wa kuonea huruma kabisa. Safi sana Zailisa, umejua kumnyosha Dulla Makabila. Hawa viumbe sio wa kuonewa huruma. Sasa hapa wanazungumziwa wanaume, wanaume sio wa kuonewa huruma. Sisi wanaume tuna kazi kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo jamani, kumbe alikuwa anamlilia. Mapenzi sijui pampuchi ya Zai na nini, make mtu haja move on mpaka leo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaume ni wale wale, bora Dulla kuliko Haji. Wanaume ni wale wale, bora Dulla kuliko Haji. Akaweka emoji za kucheka. Manara ndio tapeli kabisa, hafai hata bure. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani huko kaenda kwa mwanamke mwenzake, huko pia atapigwa matukio, atasepa tena, huko ndo hakufai. Ni kama vile watu wameanza kumwonea Zailisa huruma. Unajua hizi voice note mpaka Haji Sunday Manara kumfikia ni Zai ndo kampa Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara sifikiria kama angeweza kuzipata kwa sababu Zai ndo alikuwa anaongea na Dulla, na kama ni kurekodi voice note hizi video ni Zai ndo kafanya hivyo. Ni kama vile wanaanza kumuonea huruma sana Zai kwa sababu sehemu aliyopo sio sehemu sahihi ya kuendelea kujivunia. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba Zai anatoa nyumba anaenda ugenini, anatoka nyumbani anaenda ugenini, alafu huko ugenini anafanya vurugu, sijui atarudi wapi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamaa anaongea kwa hisia huku mwenzake anakula kalanga wakirekodi. Unaambiwa Zai anazungumza kwa hisia sana. Eti sorry, Dulla anazungumza kwa hisia, wenzake anarekodi huku anakula karanga. Ni jambo la aibu sana. Unambembeleza mtu ambaye hakupendi, unambembeleza mtu ambaye hakuheshimu. Unajua kwa Dulla Makabila kwa alichokiimba, kama ni kweli kwamba alikuwa anaombwa 800,000 ili aweze kulala na Zailisa, alikuwa hapaswi kumbembeleza.
Kama laiti ningelikuwa ni mimi, lakini naongea tu kwa sababu haijanikuta. Yakikukuta unakuwa kama umefumbwa macho, unakuwa kama akili zimekuruka. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba da, nimelia sana, sijui kama leo nitaoga. Nimelia sana, sijui kama leo nitaoga, uliko na mpango wa kuoga tu, lakini toka mwanzo tu hatujapenda hizi ZAI na wewe ni kiboko kweli kweli. Lakini huyu hapa Dulla hii siku ilikuwa anamuomba eti anamuomba alafu anaombwa 800,000 na bado unamlilia hivi. Dulla wewe ni mtu wa ajabu sana. Dulla wewe ni mtu wa ajabu, ni wa ajabu sana. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.